Uchawi mbaya kama uchawi wa nywele au pembe. Ni heri ukatwe kuliko kuchukuliwa nywele. Siku zako zimehesabika. Na Mungu akaelekeza mji wake ni mbali sana Dodoma. Sema amina. Amina. Na tukamtuma Dodoma na ameona matokeo. Amina. Baba, sio na wasiwasi mama, sogea Dodoma hiyo. Wapi? Dodoma. Njoo. Watoto wako watafunguliwa. Unataka kumjua mchawi wako? Utamjua? Utamjua sasa hivi. Na wewe unahitaji umjue? Wewe umepona. Unataka kumjua mchawi wako?
Ndiyo.
Unamjua?
Ndiyo.
Ndio mchawi wako. Ni kweli? Eh?
Ndiyo.
Eh. Kwa heri. Sogea. Ni mganga wa kienyeji. Huyu ninataka kumuoa. Alikuja kwangu akanikataa, akanifunga asikae na mume, asifanye nini, mimi alifa. Na wewe Mungu anakusaidia. Kwa damu ya Yesu aliye hai, sema amina, ubarikiwe sana. Uko sawa sawa? Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Mungu anarudisha ulichoibiwa. Nyuma. Wewe unayegeuka nyuma. Wewe dada. Janet. Si ndio? Janet Mwangu. Janet, kuna mtu anataka kuvunja uchumba wako. Lakini ni rafiki yako. Ili watu mnaojifanya mna wachumba alafu mnawaalika na watoto, mnaweza kufanya masifa kidogo. Uchumba ni siri, sio maonyesho. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kaongea na rafiki yake Janet. Ameitwa kwa ajili ya familia. Alafu ni mtoto wa mwisho kwenye familia. Mungu anasema huyu ni Daudi. Na ukishakuja hapa mbele wewe umepona, yaani huna kitu cha kukusumbua tena. Kazi unayotaka kuifanya huko unakotakiwa kuifanya au kuitwa, usiende. Wewe usitoke nje ya Dar es Salaam. Ukienda unaenda kuwa baba wa kipepo. Huyu kaja na nani? Huyu fanya kazi. Na huyu ni nani? Na wewe umenyolewa nywele pia. Njoo. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, ninaomba unijibu leo. Fungua macho yako. Huyu anakaa wapi? Pio.
Macho nataka uione sura yake, sura ya kwake kabisa. Unaona eh? Shusha tu mikono, shusha tu mikono yako. Hebu inua mikono yako, shusha tu. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba leo unisaidie na unitoe kwenye nguvu za giza, unisaidie na unitoe kwenye mipango ya giza, unisaidie na unitoe kwenye laana ya giza, unisaidie na unitoe kwenye nguvu za giza, na sura yangu na kichwa changu na mipango yangu, unisaidie unitoe kwenye nguvu ya giza. Amen. Wewe unatokea wapi? Tunaona umebebeshwa mizigo kichwani, kichwa kinakuumaga. Amebebeshwa kitu kichwani. Msaidie haraka haraka. Hebu sema, e Bwana Yesu, milango yangu ya baraka na kazi na mafanikio ninaomba ifunguke kwa jina la Yesu. Matendo makuu ya Mungu yawe upande wangu. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unitendee na mimi siku ya leo. Ninaomba unisaidie na mimi siku ya leo. E Bwana Yesu, ninaomba usinipungukie siku ya leo. Fungua moyo wako, sema amina, sema amina, sema amina. Fumba macho yako, tulia vizuri, fumba macho yako, fumba macho yako kule. Nasikia nguvu ya Mungu na wewe inakusaidia hapo hapo ulipo sasa hivi, katika ulimwengu wa giza la shetani, wakaweka alama zao, wakafunga nyota yako, wakaharibu kila kitu chako. Sasa hivi ninapozungumza, wanaachia matokeo yako yote. Kwa moto mtakatifu umepiga watoto wake, umevuruga baraka zake, umevuruga maisha yake. Sasa hivi umrudishie baraka, umrudishie maisha yake. Ninapoongea sasa hivi, Mungu anaingilia kati ile vita yako. Ninapoongea sasa hivi, walitaka wakuhamishe, wakutese, waliochukua nyayo za miguu, achia, achia hao wote. Ninapoongea sasa hivi, unapitia kwenye changamoto za watoto, Mungu anakusaidia. Wakati hawa wanakombolewa na wakwako yuko hapa, wanafunguliwa. Hamtaua, hamtatesa, hamtaumiza, na watoto hawa wanakuwa vichwa. Wanaotaka kumrukisha kichaka, mshirikina, hamtamgusa, hamtampata, hamtamchezea. Kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Yesu. Umepitia shida ya watoto, sasa hivi na waita watoto wako watoke porini, watoke gizani, watoke kwenye kutumikishwa, watoke kwenye nguvu za giza, watoke kwenye uchawi, watoke kwenye laana, watoke kwenye mikosi, watoke kwenye balaa, watoke kwenye kukosa. Na unayeteswa na mizimu kule nyuma, na unaoteswa na mizimu hapo katikati, sasa hivi ninavyoongea, mizimu ya Morogoro, mizimu ya Mbeya, mizimu ya Iringa, mizimu ya Bukoba, mizimu ya Songea, mizimu ya Unguja, mizimu ya Kenya, mizimu ya Msumbiji, mizimu ya Nigeria, mizimu Kaburi, wanarudisha ufahamu wake, wanarudisha kichwa chake, wanarudisha nyota yake. Sasa hivi ninavyoongea, moto mkali unapita huko kwenye viti. Sasa hivi wanarudisha nyota, wanarudisha nyota, wanarudisha nyota ya biashara, wanarudisha nyota ya mtoto wako, wanarudisha kichwa chake, wanarudisha miguu yake, wanarudisha mikono yake, wanarudisha sauti yake, wanarudisha amani yake. Na vita inapigwa mbinguni sasa hivi. Yeyote anayecheza na watoto wako anavurugwa vibaya, anavurugwa vibaya. Ni jirani yako anakamatwa, ni rafiki yako anakamatwa, na majini saba yaliyoko ndani yake yanakamatwa, yanaachia kichwa, yanaachia tumbo. Na wewe ambaye uko hapo unamilikiwa na majini subiani, majini makata, sasa hivi yanapata shida. Na nikasema ni matendo makuu ya Mungu. Na sasa hivi unafunguliwa, na sasa hivi unafunguliwa, na sasa hivi unafunguliwa. Kuna watoto wanakuumiza sana, Mungu anawafungua sasa hivi popote pale walipo, na nguvu ya Mungu imeshuka ndani yako. Unasikia ni kuzunguka, unasikia moyo unaenda kasi, unasikia kichwa kinaenda kasi, unasikia miguu inatoa jasho, unasikia mikono inatoa jasho. Sasa hivi ninavyoongea, Yesu anatenda, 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 anatenda. Ya dawa wakawahamisha kwa dawa, hiyo roho ya msukule inatoka na fahamu zao zinarudi, na mahali popote walipofichwa wanatoka, katikati ya makaburi wanatoka, katikati ya msitu walikowaweka wanatoka, katikati ya nguvu za giza wanatoka, katikati ya laana wanatoka. Mungu anatembea kule nyuma, asante, tayari anatembea sasa. Wanaachiliwa kuzimu, wanaachiliwa kuzimu, wanaachiliwa mikono yao, wanaachiliwa vichwa vyao, wanaachiliwa matumbo yao. Na ninaona majini saba kwenye tumbo lako yanatoka. Majini yanaachia kichwa chako, yanaachia afya yako, yanaachia mikono yako, yanaachia maendeleo yako, yanaachia na ile mizimu ya Songea nayo inakamatwa, yanaachia ile miguu yako. Miguu ya watu inatolewa mtoni hapa, mingine inatolewa baharini, mingine inatolewa porini, mingine ilikanyaga dawa, mingine ilikanyaga dawa, mingine ilitokewa na nyoka kwenye biashara. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Hiyo miguu inachomolewa kwenye nguvu za nyoka, nyoka wa kuzimu. Unasikia miguu inawaka moto na unaachiwa, utaanza kupiga hatua sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Achia nyota za mikono yako, achia, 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 achia nyota ya biashara, achia, achia sasa. Ninapozungumza, nguvu ya Mungu inatembea kwako na wanarudisha sura yako na wanarudisha afya yako, unapokea matendo. Achia sasa, achia nyota yake, achia sasa, achia kazi za watoto, achia biashara za watoto, achia afya ya watoto, achia maendeleo ya watoto, achia unayetaka kuua watoto, achia unayetaka kutumikisha watoto, unatumikisha watoto wake kichawi, ukahamisha fahamu za watoto wake, wakaleta mikosi kwenye familia, wakaleta mikosi kwenye balaa, na watoa kwenye chama cha kichawi, na watoa kwenye chama cha kishirikina, na watoa porini sasa, na watoa porini sasa, na watoa kwenye chama cha kichawi walichoshikiliwa mateka, wanatoka, wanatoka sasa hivi, fahamu zao zinaachiliwa jina la Yesu. Toka kwenye chama cha kichawi, toka kwenye nguvu za kichawi, toka sasa hivi, toka sasa hivi, achilia sasa hivi. Naongea na mizimu ya kwenu, naongea na mizimu ya kwenu. Halifa toka, halifani toka kwa jina la Hapa sasa hivi sema nimepona kwa jina la Yesu. Sema kila maradhi, Yesu nisaidie uweze kuwa salama, jina la Yesu. Kushukuru kwa ajili ya wateule hawa waliowachagua leo, uwabariki na kuwaponya, uwaongoze na kuwatetea, uwainue na kuwasogelea, na hata wanapotoka sasa ukatende makubwa, ukaonekane kwa ukuu, na ile nyota iliyozuiwa na watu wa mbele wakarudishwe nyuma na wao wakae mbele. Umewaita wengine hapa kwa ajili ya kuwa kielelezo ndani ya familia. Ninaomba Bwana, ile nyota ya familia walioibeba kuanzia sasa ikafunguke kwa damu ya Yesu aliye hai, na ukaone matokeo makubwa. Pokea muujiza wako mkubwa sana leo, na Mungu akakufanye kuwa kichwa. Sema amina, ubarikiwe. Ongeza mikono yako kwa Yesu.